Kitu ambacho amekizungumza legend wa mpira Tanzania Mrisho Khalfan Ngassa kuhusiana na kuagwa katika klabu ya Young Africans ambaye tangu amestaafu soka hakuwahi kufanyiwa sherehe ama kufanyiwa event ama tukio ambalo limeweza kumuaga mchezaji huyu ambaye ameweza kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa sana. Sasa kitu ambacho amekizungumza Ngassa ni kwamba asema, niliondoka Azam FC kwa sababu viongozi wa Azam walikuwa wananishutumu kuwa mimi ni Yanga. Ndiyo, mimi ni Yanga, lakini majukumu yangu nilikuwa nayafanya vyema. Sikutaka kuongeza mkataba Azam kwa kuwa niliona wananikosea heshima. Ilifika kipindi viongozi walikuwa wananifata kocha wanamwambia kwamba asinipange wanapocheza dhidi ya Yanga. Kocha alitaka nicheze, lakini viongozi walikataa asinipange kikosini. Ilikuwa ni Julai mwaka 2012 tarehe 28, mchezo wa nusu fainali ya Kagame Cup dhidi ya AS Vita Club. Nakumbuka nilifunga bao, tulishinda bao 2-1, tukatinga fainali. Baada ya mchezo huo wakati natoka, mashabiki wa Yanga walikuwa wananishangilia sana, wakaniita na kunipa jezi. Kwa sababu ya furaha nikaivaa jezi hiyo. Hilo ndio ilikuwa mwisho wangu kucheza klabu ya Azam. Nikaelekea Simba baada ya mkataba wangu kuisha na nikaongeza, lakini sikutaka kurejea, nikarejea Yanga. Namshukuru Mungu niko vizuri, nina nyumba tatu, mpira umenisaidia. Nakumbuka nikiwa Yanga tulikuwa Kagera. Sasa wakati tunapiga stori ndipo nikasema nisipoifunga Simba watu wachome nyumba zangu. Wakati nasema vile, kumbe kuna mwandishi wa habari mmoja alikuwa anasikiliza na kauli hiyo na akaandika kwenye gazeti kesho yake. Siku moja kabla ya mechi dhidi ya Simba nikapata malaria bwana, huku tayari watu washaandaa madumu ya mafuta kuchoma nyumba zangu. Siku ya mechi sikuanza kikosini, lakini baadaye niliingia na nikafunga goli, goli ambalo iliweza kutafsiriwa tofauti sana na mashabiki.